Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Millie na Christine walizaliwa utumwani katika jimbo la Columbus, Carolina Kaskazini mnamo Julai 11 mwaka 1851. Pacha hao wenye uzito wa pwani 17 waliunganika kwenye eneo la chini la uti wa mgongo na sehemu yenye njia ya kawaida ya urogenital pamoja na mfumo wa vena, yani nervous system, aidha mfumo wa mishipa. Walikuwa na akili ya kawaida na walikuwa na fahamu huru wa kujitegemea binafsi kabisa. Mmiliki wao aliyeitwa aidha aliyejulikana kwa jina la McCoy aligundua pacha hao kuwa ni mali ya thamani na akawauza wakiwa watoto wachanga. Baada ya kuhangaika nao mara kadhaa, pacha hao walinunuliwa na promota mmoja aitwaye JP Smith kwa fedha takriban dola 30,000. Smith aliamua kununua familia nzima ya pacha hao na kuihamisha, ingawaje walijumuika kwa kipindi cha muda mfupi. Watoto hao pacha walitekwa na msimamizi wa misafara ya Smith wakati walipokuwa njiani kwenye ziara wakielekea New Orleans. Baada ya miaka miwili ya usafirishaji, walizungushia uzio na watekaji nyara wao walipouzwa kwa promota wa Philadelphia. Smith alikuwa akiwafuatilia muda huo, lakini kabla ya kuwakamata, mmiliki wao mpya alikuwa tayari aishawasafirisha pacha hao kwenda Uingereza. Smith na mama wa mapacha hao walivuka bahari ya Atlantiki kwenda Uingereza kuwafuata. Kesi ilifikishwa mahakama ya Uingereza na Millie na Christine wakarejeshwa kwa mama yao. Lakini mama yao alichagua kubaki mikononi mwa Smith kwa kushirikiana naye, na walitumia fursa ya kukaa kwa Uingereza ili kupanga safari yao. Walihifadhiwa kwa muda mrefu kwenye jumba la Egyptian Hall, London, kulifuatiwa na hadhira ya Malkia Victoria. Mapacha hao walikuwa na umri wa miaka 4 kwa wakati huo. Waliporudi Marekani, wasichana hao pacha walisomeshwa na mke wa Smith na kufunzwa jukwaani na baadaye kuibuka kuwa kama chiriku wa vichwa viwili. Walikuwa wamefanya mazoezi ya kawaida ya densi, waliimba kwa upatanisho wa sehemu mbili na walipigiwa gitaa. Katikati ya miaka ya 70, Millie na Christine walirudi Uingereza kwenye ziara na wakafanya maonyesho mengine katika jiji la Paris nchini Ufaransa. Ziara ya tatu nchini Uingereza iliyofanyika mnamo mwaka 1885 iliwapa ushindi mkubwa kwa wasikilizaji kwa mara ya pili pamoja na Victoria. Pacha hao sasa walikuwa wakitengeneza kiwango cha dola takriban $600 kwa kila wiki. Millie alikuwa mwenye msimamo mkali wa Kibaptist na alijumuisha sehemu nzuri ya mapato yake katika wakfu aidha misaada iliyotolewa katika makanisa ya Kibaptisti barani Afrika. Christine alikuwa mpenda starehe na alitumia kipato chake kujiburudisha. Jambo la kushangaza, mapacha hao walikuwa wamenatana na kuona kila mmoja alikuwa na starehe yake, mmoja akiwa Batisti na misimamo ya kiimani, huku mwingine akiwa mpenda starehe. Muda mfupi baada ya mwanzo wa karne mpya, Millie na Christine walirudi katika nchi yao katika jimbo hilo katika eneo la North Carolina na kununua nyumba kubwa. Kufuatia mwongo mmoja, yani miaka 10 wa kustafu, Millie alifariki mnamo Oktoba 8 mwaka 1912 kutokana na maradhi ya kifua kikuu. Christine alimnusuru dada yake kwa muda wa masaa 17. Walikuwa wameonekana kote Marekani katika maonyesho, makumbusho ya dime na sarakasi, na walicheza pamoja kwenye eneo la Barnum na Drew. Ilikadiriwa kuwa mapato yao ya kazi yalikuwa zaidi ya robo ya dola milioni 1. Sijui tuanzie wapi kujadili hali hii inayotia moyo. Inawezekanaje kufanya kazi kwa pamoja wakati mmoja wao ni mcha Mungu tofauti na mwenzie? Je, mcha Mungu angekataa kutoka kwa ajili ya burudani? Na unaweza kufikiria akigundua kuwa pacha wako uliyeungana naye kimwili amekufa na wewe bila shaka unakaribia kufa hivi karibuni kutokana na muunganiko wa mtiririko wa damu. Na ikiwa wanashirikiana katika mfumo wa njia ya urogenital, je, pacha wote wawili Wanapataje hisia za kijinsia kwa pamoja? Kuna mengi ya kufikiria. Kyata Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.